Nimezaliwa nimeikuta, nami ipo siku nitaondoka. Hii dunia imechafuka, fanya maamuzi kabla hujaja kujuta.
Wewe. Wewe binamu yako iko wapi?
Nani Queen?
Queen ndio.
Ah, Queen sijui kaenda wapi.
Wewe hujui aliko?
Eh.
Ah. Queen! Wewe Queen!
Abe mama.
Haya. Nilikwambia nini? Ha? Kazi zote humu ndani za kwako. Hayo unamwachia mwanangu anateseka. Ha? Anafua. Anaosha vyombo. Wewe nimekuletea nini hapa?
Lakini mama sijamwambia afanye.
Nakuomba hilo neno lisije likarudia kuanzia sasa hivi. Si unanielewa? Alafu na wewe kiherehere chako cha kushika kazi, nilishakwambia hizi kazi achana nazo. Zina mwenyewe.
Sawa, sinamsaidia dada.
Unamsaidia nini? Acha mdomo huo. Wewe. Kuna hela nilitumiwa na babako. Ipo mezani. Upeleke ada nyingine nyingine upike chakula. Mimi natoka hapa naenda zangu vikoba. Nikirudi nikute chakula kipo tayari. Si unanielewa?
Sawa.
Halafu na wewe. Mimi naenda. Naomba hiyo kazi iache. Naomba iwe mwisho na mwanzo. Sije ukarudia.
Nimezaliwa nimeikuta, nami ipo siku nitaondoka.
Mimi naenda.
Hii dunia imechafuka.
Lakini Suzi nilikwambia acha. Ona sasa paka mama anakuja naanza kufoka.
Hamna dada, hizi mbona kazi ndogo ndogo tu tunafanya wote.
Hata kama mama hataki kufanya kazi yoyote ile, wewe acha tu mimi nitafanya.
Hamna bwana, kazi sipo kama hizi tunasaidiana.
Basi sawa, mimi niko ndani.
Ah, sawa.
Nimezaliwa nimeikuta, nami ipo siku nitaondoka. Hii dunia imechafuka, fanya maamuzi kabla hujaja kujuta. Mwanangu ananiomba msaada, huku alipo anapata shida.
We Suzi.
Eh, kuna nini tena?
Ah, angalia sasa mimi naenda ndani nakuta 250,000.
Eh, 250,000?
Ndio, 250,000 hii. Sawa, ni jamani, mambo gani tunafanyiana? Mimi baba, lakini nilimwambia baba tuma 450,000, na yeye mwenyewe baba kabisa anajua kama hela ada 450,000, lakini angalia naenda ndani nakuta 250,000. Jamani kweli.
Basi tumpigie ba mdogo simu.
Jamani, baba yangu mimi najua sasa hivi yuko busy, sitaki baba yangu mimi kumsumbua, yani sitaki kabisa, sitaki.
Ah, nishakumbuka. Yaani kuna siku kuna mama kaja kumdai hela vikoba. Basi itakuwa mama kachukua kaenda kupeleka huko huko.
Ya unaona sasa mama yako mambo ananifanyia. Angalia hela yangu mimi ya ada najua kabisa kesho kutwa tu hapo mimi naenda zangu chuo. Anaenda kupeleka kwenye vikoba. Hivi kweli mama yako ananifanyia mimi kweli jamani? Au ndo mnataka kila siku mimi niongee? Sasa mimi hela nyingine mimi naitolea wapi jamani? Mbona mnanifanyia vitu kama hivyo? Eti mimi hela nyingine naitolea wapi sasa?
Eh, pole sana dada yangu.
Ah.
Nimezaliwa nimeikuta, nami ipo siku nitaondoka. Hii dunia imechafuka, fanya maamuzi kabla hujaja kujuta. Mwanangu ananiomba msaada, huku alipo anapata shida. Mimi kila siku nafanya ibada.
Eh, nakuona hapo na ndanda.
Ah, si unajua tena mambo yetu ya kazi ya kawaida tu.
Ah, yaani unatia huruma. Unapambana mwenyewe upate hela ukalipia ada shule, lakini mama anachukua kwenye vikoba.
Hamna wala hata usijali mdogo wangu. Ni mambo tu ya kawaida, nadhani atapita. Ipo siku tu Mungu atabless, maisha yatakaa sawa.
Ah, basi sawa, jiandae twende wote huko.
Twende wote tena. Yaani wewe majengo yote aliokuwa nayo mama yako hapo, nadhani mwenyewe mama yako unamjua. Mama yako ni mkali mkali mkali. Leo hii unasikia tena twende wote. Akija kusikia kwa mimi nimeondoka na wewe itakuwaje? Wewe kaa hapo tu mdogo wangu, linde nyumba. Umesikia? Linde tu hapo nyumba. Ila leo sitachelewa kurudi. Nitawahi kurudi. Sawa?
Ah, sawa.
Sawa, acha nikapambane.
Nimezaliwa nimekuta, nami ipo siku nitaondoka. Hii dunia imechafuka, fanya maamuzi kabla hujaja kujuta. Mwanangu ananiomba msaada, huku walipo wanapata shida, mimi kila siku nafanya ibada. Kazini ni changamoto, nyumbani ni pazito, haya mapenzi yananipa joto. Dunia chafu, ndo dunia chafu, dunia chafu, ndo dunia. Dunia chafu, ndo dunia chafu, dunia
Kazi zote humo ndani za kwako. Hayo unamwachia mwanako anateseka. Eh? Anafua, anaosha vyombo. Wewe nimekuletea nini hapa? Kuna hela nilitumiwa na babako. Ipo mezani. Upeleke ada nyingine nyingine upike chakula.
Nimezaliwa nimekuta, nami ipo siku nitaondoka. Hii dunia imechafuka, fanya maamuzi kabla hujaja kujuta. Mwanangu ananiomba msaada, huku walipo wanapata shida, mimi kila siku nafanya ibada. Kazini ni changamoto, nyumbani ni pazito, haya mapenzi.
Umekaa muda mrefu kule na kuona mtu naona kuna mawazo.
Kawaida tu.
Vipi unauza nini?
Ah, uji kakaangu.
Oh, unauza uji. Wow. Ndio kuanzia kikombe shilingi ngapi?
500 tu, wala hata sio hela kubwa.
Poa, nipe nikuungishe basi.
Dunia chafu, ndo dunia chafu, dunia chafu, ndo dunia.
Asante. Uji wako mtamu.
Kawaida tu.
Sasa wewe nikikuangalia jinsi ulivyo na kazi hii unayoifanya, mbona huendani hata kidogo?
Amna kakaangu, ni maisha tu haya.
Maisha? Maisha yamefanya nini?
Usifikirie sana, maana nahisi yatakuumiza kichwa.
Hata kama bana, maisha yapo kila siku. Isikufanye jinsi ulivyo hivyo uendane na hii kazi bwana. Ila tuache kama jinsi alivyo, hata kama ndo maisha. Sawa, mimi naitwa Meshaki. Sijui mwenzangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Queen.
Queen. Ni halali, umeendana na jina lako. Hakika ni mtoto mzuri sana.
Asante.
Sawa, kwa hiyo 500 nadai?
Eh.
Hii hapa.
Ah, kakangu samahani, sina 500.
Ah, okay. Hata kesho tutakuja au tutaonana tena.
Basi sawa. Asante.
Nimezaliwa nimekuta, nami ipo siku nitaondoka. Hii dunia imechafuka, fanya maamuzi kabla hujaja kujuta. Mwanangu ananiomba msaada, huku walipo wanapata shida, mimi kila siku nafanya ibada. Kazini ni changamoto, nyumbani ni pazito, haya mapenzi yananipa joto. Dunia chafu, ndo dunia chafu, dunia chafu, ndo dunia.
Wewe Queen wewe. Unatoka wapi?
Kule.
Wapi? Ongea.
Kule kutembeza uji.
Umemwaga nani? Ha? Umemwaga nani nyumbani na kuuliza?
Kwa mimi nikitoka na unatoka. Eh?
Hapana mama.
Sasa hapana, si ndio umetoka au hapana gani?
Samee mama.
Sasa huu mguu wangu naenda kwa Mama Ashura hapo. Nikitoka hapo haraka iwezekanavyo nikukuta nyumbani. Wewe nitumbulie tumbulie macho. Pumbavu, muone kwa
Dunia imechafuka, fanya maamuzi kabla hujaja kujuta. Mwanangu ananiomba msaada.
Vipi kipenzi?
Safi.
Vipi, nilitegemea nitakuta ndani ila nashangaa uko hapa nje.
Ndio. Nina matatizo mpenzi wangu.
Matatizo?
Ndio.
Matatizo gani?
Na matatizo makubwa. Nadaiwa hela ya kodi. Na sidhani kama utaweza kunisaidia maana pesa ni nyingi.
Kiasi gani iko mpenzi wangu?
200,000.
200,000?
Ndio.
Nimezaliwa nimekuta, nami ipo siku nitaondoka. Hii dunia imechafuka, fanya maamuzi kabla hujaja kujuta. Mwanangu ananiomba msaada, huku alipo.